Ningetamani kwamba wasikatishwe tamaa ili wasirudishe nyuma nguvu zao, kwa sababu maeneo mengi kwenye vijiji, hata hapo tuna vijiji vinne kwenye kata hii. Kule Bungulele wamekaa pale miaka 5, hakuna mradi wowote wananchi ambao wamefanya wananchi pale. Na ndio maana mara zote kwa nikisimama namtaja mwenyekiti aliko wasiku wapi yule mwenyekiti mstaafu. Nilimuona hapa yule bana. Nimempongeza sio mara moja sio mara mbili. Hao wananchi wamekaa kwenye vikao wamechangishana. Sisi hapa tumekuja kumalizia maboma tu. Hata hayo maboma mawili ni nguvu zao. Kwa mtu akifanya kazi ya kujitoa tena kwa ajili ya jambo jema la shule, kwa elimu, maendeleo, lazima apongezwe na atiwe moyo, asikatishwe tamaa. Hata ukienda pale Bungulele ukalinganisha, hata Mliba hapo ni vijiji, ndio maana nakutajia shule ambazo wanakuambia Nyamiri ni kweli imefunguliwa pale Kimusi, wanatembelea na wanajua. Kambarage ni kweli ni mifano hai, wamekupa mfano Tarime mjini na wenyewe wanatembea. Sasa kilichofanya mimi nije hapa mara ya pili, mimi nimesikia hawa wameshaazimia. Kwa taarifa yako, wamesema kama shule haifunguliwi, unaona nakwambia kwamba wabomoe, lakini wamesema shule zikifunguliwa hawa wameshakataa kwamba watoto wao hawatakuja hapa, watawazuia. Sasa maazimio hayo sio mazuri. Ndio maana mimi nimekuja hapa na ajenda kwamba sasa kama Mama Samia amekuwa ananiunga mkono kama mimi mbunge wenu, na nyie wenyewe mna moyo wa kusomesha watoto wenu, mnachangia gharama za miradi. Sasa kama hatushikwi mkono na serikali tunakwamishwa. Na wanamtumu sana mwalimu mkuu wa shule hapa. Ndio maana akasema kaa hapa sikilize. Sasa kama ni kweli si kweli, lakini wao wameshatengeneza chuki na mwalimu mkuu hapa. Leo mwenyekiti anasema wakija wataalamu wanafanya ziara peke yake, anapeleka ripoti, hawashirikishi. Kuna kikao hapo? Kuna mahusiano? Maana tayari hapa kuna shida ya mahusiano ya kazi. Kwa sababu anayelalamika ni mwenyekiti wa kamati, anamlalamikia katibu wake. Sasa mimi kama mbunge wa jimbo hili ninatambua juhudi ambazo wananchi wamefanya, na mimi nawaunga mkono. Nimeleta hapa fedha ya mfuko wa jimbo, michango ya fedha ya kwa binafsi, fedha ya halmashauri na miradi ya CSR, tumeleta fedha hapa. Lengo ilikuwa ni kuunga mkono wananchi hao. Sasa mimi siwezi kuwa kama mbunge alafu wananchi wanaazimia kwamba eti shule ikifunguliwa itangazwe nchi nzima kwamba shule msingi Mliba wazazi wamekataa kupeleka watoto kwa sababu wanatamani shule ya pili ifunguliwe na majengo mengi hapa ni ndugu zao. Kwa mimi hilo mimi sirungi mkono. Na sehemu iliyobaki ni ndogo. Kwa afisa taaluma, naomba utoe kauli moja hapa kama yapo mambo ya kiutendaji.
Lakini sitoshe kitu kikubwa kinachofanya wananchi hawa wanashauti pamoja na mimi, yani tunapiga kelele pamoja na mimi, ni kuwa mrundikano tulio nao shuleni hapa ni mkubwa. Mathalani sasa hivi watoto waliofanya mtihani darasa la 4 ni watoto 182, lakini watoto walioshindwa kabisa kuingia darasa la 5 ni watoto 63. Sasa 63 hawa wakiongezeka tena, yani wakijumuika na wanaotoka darasa la 3 kuingia la 4 mwaka huu, mwalimu mmoja kufundisha watoto 200 darasa moja, tunaona watoto wetu kwa mtindo huo hawapati elimu ya kutosha. Na hii ndio imetupelekea tukaamua kuwa shule hii igawanyike ziwe shule mbili, ili watoto wetu wasome walau watoke darasa la 7 akiwa ana uwezo wa kufanya vizuri, hata kutuandikia barua ya kuomba kitu fulani kwa jirani.
Na hayo majengo mnayoona, hamna fusu iliyoleta hapa mawe wala tofali. Hizo ni nguvu zetu na pesa yetu. Hivyo basi, na kibaya zaidi ni matokeo yanapokuwa yanatoka kwenye shule ya msingi Mliba, yanatuumiza na pia tunahurumia sana watoto wetu. Hivyo basi tunaomba ridhaa, sijui sasa hiyo zege tulio mimina hapo na tofali si tufanyeje? Ni maana kwamba tusiendelee kufanya maendeleo, tuendelee kuumia.
Hii shule imetuumiza sana. Tunapiga kelele kelele, wanafunzi ni wengi, hata sio ambao wamesoma ni 1200 wanazidi hapa.
Unakuja shuleni hapa kuongea na mwalimu unamkuta anasaisha madaftari, unatafuta mwalimu yuko wapi? Madaftari hapo hapa yanamzidi. Sasa je, endapo kama darasa moja linaweza likawa linabeba wanafunzi 200, mwalimu huyo huyo kwa kipindi kimoja kusaisha hayo madaftari, hata namna ya kupita kusaishia, kuweka hata ile ambao wanasema kwamba maelekezo, unakuta kwamba anashindwa, unakuta mwalimu amechoka kwa sababu ya wingi wa wanafunzi. Lakini pia mimi nalenga kwa mwalimu mkuu, na yeye ana matatizo sana. Sisi hata kipindi cha nyuma tumesoma, tulikuwa na kitu kinaitwa class junior. Mwalimu anapokuwa anaingia kufundisha, anamaliza, anasaini, anaenda. Lakini leo hii unaweza ukaja ukakuta eti watoto wetu wa darasa la pili mpaka darasa la tatu wanaenda kufundisha na watoto wa darasa la tano.
Kama mtakumbuka, nimetangulia kusema kwamba shule zile tulizigawa kwa wakati ule kwa sababu ya uhitaji kama unavyoonekana kwenye hii shule. Baada ya kugawa, makubaliano yalikuwa ni kwamba eneo jingine lipatikane kwa ajili ya kujenga ile shule ya pili iliyoanzishwa. Nikatolea mfano Maika na Nyamwaga. Nikasema tulivogawa mpaka wa leo Maika iko pale pamoja na Nyamwaga, hazijagawanywa. Maika haijajengwa sehemu nyingine. Kinachotokea pale, katika hali ya kawaida watoto wanasoma, lakini kiuhalisia kuna vipindi vinapotea pale. Kwa wakati ule miongozo ilikuwa haijatubana, ndio maana tuligawa. Ila kwa sasa hivi haturuhusiwi tena kuendelea kugawa shule isome kwa shifti. Kuhusu kugawa shule kwa maana ya kuwa na shule ya Tagare na kuwa na shule ya Muriba, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani na viongozi wote kwa ujumla, labda nizungumze kitu kimoja. Mtuachie hili, turudi ofisini, tukutane wote kwa pamoja. Baada ya hapo majibu yatatoka.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.